شفيعي إذا ما كنت في جدثي، وصرت ضيفكم والضيف محترم.
يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا
واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. لولاك ما خلقت شمس ولا قمر ولا سماء ولا لوح ولا قلم. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. وصاحباك فلا أنساهما أبدا، مني السلام عليهم ما جرى القلم.
يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا
Kumbe ile anasoma Qur'ani
ما مضى يا واسع الكرم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقال الذي اشتراه من مصر لامرأته أكرمي مثواه عسى أن ينفعنا أو نتخذه ولدا. وكذلك مكنا ليوسف في الأرض ولنعلمه من تأويل الأحاديث، والله غالب على أمره ولكن أكثر الناس لا يعلمون. ولما بلغ أشده آتيناه حكما وعلما وكذلك نجزي المحسنين. وراودته التي هو في بيتها عن نفسه وغلقت الأبواب وقالت هيت لك، قال معاذ الله إنه ربي أحسن مثواي.
namna ambavyo alivyopata mitihani kutoka kwa ndugu zake baada ya kuona ndoto usingizini, ambayo aliona nyota 11, jua na mwezi vikimsujudia. Akamweleza babake ndoto kama ile, maana Nabii Allah Yaqub. Na babake akamwambia kwamba mwanangu, usiwaeleze ndugu zako hii ndoto ambayo umeiona, maanake watakufanyia vitimbi, watakuhusudu. Tumefahamiana eh? Kwa hivyo ile ndoto ndugu zake wale waliipata, wakawa wanamrai baba yao kwamba wanamuomba wamchukue ndugu yao Yusuf waende kule kwenye michezo yao, lakini lengo ilikuwa wapate kumwangamiza ili yale mahaba ya baba yao kuwapenda wale watoto, maana Yusuf na ndugu yake Binyamin, basi yapotee. Mafahamiana eh? Kwa hivyo kama tulivyoeleza kwamba Nabii Allah Yusuf baada ya kushauriana kwamba auawe, na mwisho wakawafikiana kwamba asiuawe, lakini atumbukizwe kwenye kisima.
Tumefahamiana Atumbukizwe kwenye kisima. Basi wakafanya hivyo, wakamchukua wakamtumbukiza kwenye kisima, akakaa pale muda kama siku tatu namna hii. Mafahamiana, mpaka walipokuja wasafiri wanapita pale, wakamtuma mmoja wao ile ambaye alikinywesha maji pale, atumbukiza ndoo pale. Basi wakati anavuta, basi Yusuf aling'ang'ania kwenye ile kamba akatoka. Akawa amefurahi yule, akasema kwamba ya bushra hadha ghulamun. Mafahamiana kwamba furaha. Wengine sema bushra alikuwa ni jina la mtu, kwamba huyu mtoto huyu ni mvulana. Basi wakamficha wakitaraji kwenda kumuuza kule Misri kule kama bidhaa. Mafahamiana Kwa hiyo alifanya hivyo. Yote haya kwamba Mwenyezi Mungu wallahu alimu bima ya'malun. Mafahamiana Yote Mwenyezi Mungu anajua. Kwa hivyo kule baada ya kumfikisha Misri kule akauzwa kwa thamani ambayo ni ndogo sana. Wakidhani kama manake waliona kama ni bidhaa, ni mtumwa, lakini alikuwa si mtumwa. Mafahamiana? Akauzwa kwa thamani ndogo sana, dirham kama 20 namna hii. Walikuwa hawana haja, walichelea kwamba huyu hata kama takaa naye anaweza kukutwa na ndugu zake na jamaa zake, ikawa akatambuliwa. Kwa hivyo walimuuza kwa bei ya kutupa. Mafahamiana Mwisho sasa yule aliyomnunua yule ambaye ndo alikuwa azizi mheshimiwa pale Misri pale, amemchukua nyumbani kwake akamweleza mke wake, ndio anasema kwamba qala alladhi ishtarahu min misra limraatihi akrimi mathwahu. Mafahamiana Waqala alladhi ishtarahu, na akasema yule ambaye amezomnunua, yule aliyomnunua Yusuf baada ya kumfikisha nyumbani kwake, ndio akamweleza mke wake pale Misri pale, mafahamiana kwamba akrimi mathwahu, manake mtengenezee makazi yake, sio mazuri kabisa hapa, akae hapa, mafahamu Asa an yanfa'ana, huenda akatunufaisha, akatufaa huyu. Mafahamiana? Huenda afanya nini? Akatufaa. Au natakhidhuhu walada, au tukamfanya kuwa ni mtoto wetu. Mafahamiana? Kwa hiyo inaweza kupatikana moja kati ya haya mawili, kwa maana kuwafaa, maana yake wanaweza kumuuza tena na wao, mafahamiana, kwa bei kubwa zaidi. Wao wamemnunua kwa bei ya hasara ya kutupa. Sasa anamwambia mke wake mtengenezee makazi yake mazuri, akae uzuri na nini, Asa an yanfa'ana, huenda akatufaa. Mafahamiana? Kwa maana wakamuuza kwa bei ya juu kabisa, sawa Au natakhidhuhu walada, au tukamfanya kuwa ni mtoto wetu. Mafahamiana? Kwa hiyo mke yule alifanya hivyo, sio? Wakadhalika hivi hivi, mafahamiana? Mafahamiana? Makanna li Yusuf fil ard walinuallimahu min ta'wil al ahadith. Mafahamiana? Wakadhalika hivi hivi, makanna li Yusuf fil ardi, tulimweka Yusuf katika nini? Katika ardhi, ardhi ile ya Misri na nini, sio? Walinuallimahu min ta'wil al ahadith, na ili tupate kumfundisha tafsiri ya nini, ya mambo ile ndoto ile na nini. Mafahamiana mpaka hapa Dhairi. Wallahu ghalibun an amrihi. Wallahu ghalibun ala amrihi. Mafahamiana Wallahu ghalibun ala amrihi, kwa Mwenyezi Mungu ni mwenye kushinda katika jambo lake. Hili la kumwokoa Yusuf na vitu gani? Opo, Mwenyezi Mungu hashindwi. Tumefahamiana? Dhairi. Ibn Abbas aeleza kwamba yule ambaye aliyomnunua, jina la yule aliyomnunua alikiitwa Qatfir.
Ndio alikuwa wal azizu alladhi kana ala khazain Misra. Opo ndio alikuwa mheshimiwa pale Misri pale. Mafahamiana ndio amezomnunua. Ni mtu mkubwa alikuwa huyu. Kwa hiyo ndio akasema kwamba huenda akatufaa huyu au tukamfanya kwamba alikuwa ni mtoto. Ay asa an yakfina baadhi almuhimmat idha balagha ambao, sio haithu lam yakunu yuladu lahuma waladan, sio hao inaonyesha kwamba walikuwa hawana mtoto. Opo, kwa hiyo huyu atatufaa kuwa anaweza kaa ni mtoto akatufaa. Tufahamiana. Kwa hiyo sema wallahu ghalibun ala amrihi, kwa Mwenyezi Mungu ni mwenye kushinda katika jambo lake, maana yake ashindwe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ay la ya'jizu ta'ala shay'un walakin akthara an-nasi la ya'lamun. Mafahamu kwamba wengi katika watu hawajui, hawaelewi. Opo. Kwa hiyo hawaelewi yale ambayo yaliyofichikana katika fadhili zake. Wafahamiana Yaani walakin akthara an-nasi la ya'lamun, lakini wengi katika watu hawaelewi. Kwa hivyo mambo kama haya, maanake hakuna kitu kibaya kama hasad. Wafahamiana Hakuna kitu kibaya kama hasad. Hapo maanake hasadi ukiangalia katika ukisoma tarehe na nini kwamba hata wale watoto wa Nabii Allah Adam wale, si ndio? Kilichopelekea mpaka wanauana ile ni shauri ya nini? Ya hasad. Kwa hivyo hasadi ni mbaya. Lakini nafahamu kwamba kila moja ana hasadi. Mbaya ni kuitumia ile, sio? Wa min sharri hasidin idha hasada, idha hasada, atakapofanya husuda. Lakini akitofanya husuda basi hakuna shida, lakini tumesema kwamba kila moja ni hasid. Tumefahamiana Kwa hivyo baada ya kumnunua amekaa pale, opo, amekaa pale kwa ile mfalme, ile mama akimwona mtu mzuri sana, anambia nywele zako ni nzuri sana, anasema hizi ni nzuri lakini zitaputika. Mafahamiana Macho yako mazuri sana. Opo, anasema haya macho ni mazuri lakini kwa ajili ya kulia, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Uso wako mzuri sana, mzuri lakini utaliwa na nini? Yaani anajibiwa na nani? Nabii Allah Yusuf namna hii. Opo, alhasil ile mama alifitinika, si ndio? Tuana alikuwa ni mzuri sana. Mafahamiana? Na yasemekana kapewa uzuri nusu, yani kipande nusu ya uzuri. Lakini hawezi kumfikia nani? Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabii Muhammad alikuwa mzuri zaidi. Mafahamiana Taib. Anasema walakinna akthara an-nasi la ya'lamun, lakini wengi katika watu hawajui. Yani anaendelea kusema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anasema walamma balagha ashuddahu atainahu hukman wa ilma. Sasa baada ya kubaligh amekuwa mtu mzima takriban kama miaka 33 hivi. Mafahamiana Mwenyezi anasema kwamba alipofikia utu uzima amekuwa mtu mzima, lamma balagha ashuddahu atainahu hukman wa ilma, tulimpa hukumu. Wangesema kwamba hukumu ni utume, si ndio? Na elimu. Mafahamiana? Kwa hiyo alipofika miaka kama wengine sema kwamba 30, wengine sema kwamba 25, wengine 35. Ali Sabuni anasema kwamba miaka 30. Sawa Kwa hiyo tulimpa hukumu na ilmu, ay a'tainahu hikmatan wa fiqhan fi din. Mafahamiana Kwa hiyo kuna khilafu kwamba hii ilikuwa ni miaka mingapi? Tukasema kwamba ni makhtalifiana, wengine wanasema kwamba 20, wengine wanasema miaka 25, wengine 30, wengine 35, opo wengine 33. Lakini alhasil alipokuwa mtu mzima, amekuwa mtu mzima, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Alimpa hukumu na ilmu. Wengine sema kama hukumu kwa maana alimpa utume, mafahamiana. Lakini katika tarehe utaona kwamba hakuna mtume ambaye amepewa utume chini ya miaka 30 isipokuwa moja tu, Nabii Allah man Isa, si ndio? Lakini wote ni miaka 40 na kuendelea. Wakadhalika hivi hivi mafahamiana, Najzil muhsinin, tunawalipa watu wema. Mafahamiana, Hivi hivi kama tulivyomlipa Nabii Allah Yusuf, tumemokoa kutoka katika mitihani ile shimo na nini, mtihani mwingine kuja kununuliwa opo, kama bidhaa ni mtihani ule, tumefahamiana. Basi wakadhalika hivi hivi najzil muhsinin, tutawalipa wafanya wema. Mafahamiana, Wale wenye kufanya matendo mazuri, matendo mazuri. Kwa mfano kama mwezi huu wa Ramadhani tumeambiwa hapa kwamba tukithirishe kufanya mambo mazuri, mambo yote ambayo yanamridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mambo yote ambayo yanamridhisha Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yatakana sana katika mwezi wa Ramadhani tuzidishe kufanya mambo mema. Kila jambo jema sasa hivi liko juu sana. Mfano swala, ukiswali katika mwezi huu swala ya sunna ni kama fardhi ambayo umetekeleza katika miezi mingine. Opo. Sasa ukifanya fardhi katika mwezi huu ni kama fardhi 70 ambayo umefanya miezi mingine. Nafahamiana. Sasa Ramadhani ni darsa, ni chuo ambayo tunajifunza mengi, lakini tunakuja kuyatumia baada ya Ramadhani kumalizika. Lakini sasa waangalie kwamba unajifunza nini kama ni chuo, sababu unapokuwa kwenye chuo pana masomo mengi, mtu unachagua kwamba unasoma somo gani sasa ambalo lenye kunifaa mimi. Unafahamiana? Sasa angalia wewe unasoma nini katika Ramadhani hii. Sio ikafika mahala kwamba Ramadhani chuo alafu Ramadhani inamalizika hakuna ulichokisoma. Athari itaonekana baada ya Ramadhani kufanya nini? Kumalizika. Kwamba ulifanya nini ndani ya mwezi wa Ramadhani. Wakadhalika najizil muhsinin, hivi vitawalipa watu wema. Wapo. Sasa wema haukubainishwa ni wema wote ambao unamridhisha nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mafahamiana? Nasema akiwa pale Nabii Allahi Yusuf kwa yule mama kule, alfitinika yule mama yule, sawa ambaye ni mtihani wa tatu huu, baada mtihani wa kwanza kutiwa shimoni, la pili kufanywa kuwa mtumwa, sio? Anakumbana na mtihani mwingine. Yaani ile mwanamke baada ya kumtamani, tunasema kwamba warawadatuhu allati huwa fi baitiha an nafsihi, sawa? Unaona? Akamtamani, kumtamani Yusuf, allati, yule mwanamke ambaye huwa fi baitiha, kwamba Nabii Allah Yusuf yupo ndani nini ya nyumba yake, an nafsihi, hali ya kuwa yeye hakuwa hakumtamani, sio? Yusuf hakufanya nini? Hakumtamani yule mwanamke. Alimtamani ni yule mwanamke, kumtamani nani? Nabii Allah Yusuf. Amekaa pale. Kwa hiyo kama tunafahamu kwamba wanawake wana vitimbi sana. Mafahamiana? Wana vitimbi. Baada kumtamani na hali kuwa Nabii Allah Yusuf yeye hana habari naye, basi waqallaqat al-abwaba. Hapo akamuita, tufahamiana.
Akajilaza chale kwanza, akafunga milango ile, ilikuwa milango kama saba namna hii, mafahamiana kifungo. Na kitendo kama hichi sababu jambo lenyewe au kitendo chenyewe kinahitaji faragha sana, hasa kama ni haramu, si ndio? Kama ni kitendo cha haramu basi inataka faragha zaidi. Kwa hiyo milango yote saba hii inafungwa. Kama iko ni halali hata pengine hata asingefunga ingetosha. Mafahamiana? Kwa hivyo akafunga ile milango. Waqalat, akasema opo haitalak. Hili tamko kubwa sana hili. Opo. Maana ni tamko anamuita kwamba nimejiandaa kwa ajili yako wewe. Niko tayari, maanake haitalak. Maanake yeye anaitwa kwa ajili ya nini? Ya kufanya uchafu. Mafahamiana? Kwa hiyo alimuita kwamba njoo haraka kwenye tandiko huko, sio? Ile mwanamke alimwamrisha kwamba aje haraka sana, si ndio? Maana haitalaka, si ndio? Qala, akasema Yusuf, maadha Allah, najilinda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ufahamu? Innahu rabbi ahsana mathwaya, hakika saidi wangu, mafahamiana, bwana wangu ile amenitengenezea makazi yangu, amenikirimu sana. Sasa leo tena nifanye khiana? Hivi mtu akikufanyia jambo jema basi malipo yake ni kumfanyia uovu. Maana yake nifanye khiana na mke wake? Haiwezekani. Mafahamiana eh? Lakini habari hizi ni nyingi sana, ndefu, zimeelezwa kwa urefu sana. Kwa hivyo alichosema ni hicho. Na amesema Ibn Mas'ud, Abdullah ibn Mas'ud asema kwamba hadha isharatun ila annahu munkarun hailun yajibun ayu'adha billahi ta'ala lilkhulas minhu, sio kwamba hili kama alivyoeleza Ibn Mas'ud kwamba hili ni jambo ambalo ni ishara, jambo ambalo la munkar tena mkubwa sana, ni lazima kujilindwa kwacho. Tumefahamiana eh? Anasema kwamba maadha Allah, maana yake najilinda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kitendo hichi na hichi ambacho unachotaka kunifanyia. Innahu hakika shani rabbi ahsana mathwaya, saidi wangu sio rabbi Mwenyezi Mungu. Rabbi maana yake ile aliyomnunua ile saidi ile bwana wake, sio kwamba amenitengenezea nini makazi mazuri na nini. Kwa hiyo sintomkhini, tunafahamiana, sintofanya khiana, kufanya uovu na mke wake. Innahu hakika amna shani la yuflihu dhalimun. Opo hawafaulu madhalim wote kufanya hiyo, maana yake hiyo ni dhulma. Alifanyia wema yeye akaokolewa akakirimiwa, alafu yeye sasa aje afanye na aje afanye machafu, ile ni dhulma. Opo atoka amefanya dhulma kubwa sana. Kwa hiyo sintofanya namna hiyo. Tumefahamiana mpaka hapa eh?
رب الأرض ورب العرش الكريم.
لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم.
لا إله إلا الله العظيم الحليم.
لا إله إلا الله العظيم الحليم.
لا إله إلا الله رب العرش العظيم.
لا إله إلا الله رب العرش العظيم.
لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم.
لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم.